Waliwahi kusema Waswahili ya kwamba upande A kuzungumzia masuala ya upande B sio jambo la ajabu sana, na hii inathibitisha ama inaonekana pindi ambapo Ahmed Ally ameamua kuzungumza mambo ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye timu ya Yanga Sports Club. Bwana, jambo kubwa ambalo limekuwa likitembea huko kwenye mitandao ya kijamii mbalimbali hususan Instagram ni baada ya taarifa kutoka kwenye timu ya Yanga ikithibitisha ya kwamba mchezaji Gift Fred ameitwa kwenye timu ya taifa. Sasa Ahmed Ally akaona hapana, mbona kama hili jambo aliko sawa, na alipoangalia kwenye ile listi ya wachezaji wa timu ya taifa ya Uganda akaona kwamba mbona kama hili jina halipo. Basi bwana, kupitia kurasa yake ya Instagram Ahmed Ally akachapisha chapisho lilowekwa ile picha ama posta ya Yanga ambayo ilipandishwa kwenye kurasa yao ya Instagram ikionyesha kwamba Gift Fred ameitwa kwenye timu ya taifa, kisha akaandika nyuma mwiko mna mambo ya kizamani sana, yaani mmetoa taarifa ya uongo kuwa, kisha kuna jina akaliandika akasema kwamba ameitwa timu ya taifa ya Uganda, yaani ili mradi mwadanganye mashabiki wenu kuwa mna beki wa timu ya taifa na muonekano wachezaji wengi wenu wameitwa timu za taifa. Hiyo ndiyo taarifa ama ndicho alichokiandika Ahmed Ally akivaa timu ya Yanga bwana, akisema kwamba mbona kama mmekuwa mkidanganya. Lakini kwenye listi ya wachezaji ambao wameitwa timu ya taifa ya Uganda, Uganda the Cranes, yapo majina ambayo nakwenda kutajia. Kwa upande wa makipa ameitwa Wenga Watenga Isima, lakini Magoola Salim Omari, Ilioanzi Nafiani. Lakini kwenye upande wa defender Semakula Kenneth ameitwa Bomono Elvis Kayondo, lakini pia Muleme Ochaya Lwalilwa Mugabi pamoja na Musa Ramadhani na miongoni mwa wachezaji tu walioitwa kwenye safu ya ulinzi. Sasa Ahmed Ally baada ya kupiga jicho hapa na pale akaona mbona kama hilo jina halipo, kisha akaandika na kutoa maoni yake. Watu wa soka hawajawahi kuacha kutoa maoni kuhusiana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea kwenye mambo mbalimbali, hivyo si ajabu kuona Ahmed Ally akitoa taarifa hiyo. Lakini kupitia ukurasa rasmi wa Instagram wa timu ya taifa hiyo ya Uganda, wao pia wamechapisha wakisema kwamba wapo wachezaji ambao watajumuika na timu lakini bado jina la Gift halijaonekana. Wameandika Uganda, the Uganda Cranes continued under the leader of delegation EXCO member Mr. Rogers Mulindwa arrived safely in Marrakech and is accommodated at the Hotel Ibis Marrakech Palmaris. 16 players were part of the continent that flew in from Uganda and other part of the world to join the team in Morocco. Seven more players will join today. These are Ibrahim Kasule, Sebufu Franki, Bevis Mugabi, Elvis Bomono, Mogola Salim Isma Watenga and Mato Rogers. Hapa akisema kwamba wachezaji wengine saba watajumuika na timu leo, akiwa amewataja majina kwamba Ibrahim Kasule, Sebufu Frank, Bevis Mugabi, Elvis Mugola, Salimu Isma Watenga na Mato Rogers, lakini bado jina la Gift Fred halijaonekana. Sasa huenda labda hapo baadaye likajumuisha ama huenda ameitwa kwenye timu hiyo, lakini kama taarifa zimetoka ambavyo hazijatoka zikiwa zinaonyesha jina lake, lakini pia huenda ikawa imeitwa. Tunaamini timu zinatoa taarifa sahihi, lakini haya ni maoni tu ya watu ambao amekuwa akizungumza.